Nadhani kwangu mimi ni vigumu sana Wakenya kujua ukweli uko wapi, kwa sababu nadhani wanasiasa walikuwa wanacheza mchezo wao, wamekosana ama labda mambo hayakuenda vile ambavyo walitarajia, na sasa wanarushiana maneno. Kwa hivyo ni vigumu sana kwa Mkenya wa kawaida kujua ukweli uko wapi. Wale ambao wanajua ukweli uko wapi ni nadhani ni hao wanasiasa wale ambao walikuwa wanakutana na Mungu, kwa sababu Mungu anaweza sikiza wakati wowote ule.
Bila shaka, bila shaka.
Yeah. Kile kitu tunaweza sema ni kwamba nadhani labda si sawa kwangu mimi vile ambavyo watu wengine wanafanya kwa hivi sasa. Kwa mfano kama hizi taarifa zote zinazotolewa kuongelea hivyo kesi venye iko na venye hata watu wengine wanafikiria hivi ndio venye nafaa iende, nadhani si sawa, kwa sababu nao wenyewe wanajua kwamba kama tayari washapeleka makaratasi kotini, ni vizuri mgoje koti iamue.
Unaona?
Na kama vile ambavyo kwa mfano Bwana Tuju anasema kuna ushahidi mwingine na maneno kama hayo, kama kweli alikuwa anataka, hiyo ni siasa kwanza, naweza sema ni siasa kwa sababu wakati wa kutoa huo ushahidi umeisha. Baada ya petition kuwa filed, inakuwa served within 24 hours and within 4 days wale watu wengine wanafaa, kila mtu anafaa atoe majibu.
Wanajibu.
Yeah? Kama Bwana Tuju angekuwa na kwa mfano majibu ya kujibu pale ama kulikuwa na evidence ambayo angetaka kutoa, either angejifanya kuwa mmoja wa watu wa Azimio ama akuwe mtu wa Kenya Kwanza na atoe ushahidi wake kupitia zile affidavits. Lakini kama hajatoa, nadhani ni kuharibia Wakenya muda kwa kuwazungusha basically, kwa kimombo labda anaingiza increasing anxiety ya Wakenya kwa sababu Wakenya wajui kweli uko wapi.